Karibu katika shule ya Biblia. Leo tuko katika kitabu cha Yakobo. Tunaendelea kitabu cha Yakobo. Leo siku ya Jumapili tarehe 26 Januari 2020. Na kitabu cha Yakobo tulisema kina milango mitano na leo tuko katika mlango wa tatu. Kama tu utangulizi, kitabu cha Yakobo tuliona kwamba kwa wale mliokuwepo au ambao mmefuatilia, ni kitabu ambacho kinatufundisha kukulia na wokovu, kukua katika hekima na neema ya Kristo. Katika hiki kitabu huwezi hupati mistari mingi inayotufundisha namna ya kumwamini Yesu Kristo na kuokoka. Hapana. Ukitafuta hayo unaenda katika Yohana, unaenda katika Warumi, unaenda katika Matendo ya Mitume, vitabu hivyo vitatu na sehemu nyingine nyingine, lakini sio kwenye kitabu cha Yakobo. Anahubiri watoto naomba mtulie, mkae pale. Yakobo anahubiri kukulia wokovu na kuimarika katika Kristo. Na wokovu unalinganishwa na mbegu inapopandwa. Namna unajua kuna mbolea za aina nyingi. Kuna mbolea ya kupandia, kuna mbolea ya kukuzia. Ukichukua ile mbolea ya kukuzia ambayo tuseme sasa ndo neno ambalo anahubiri Yakobo, ukaiweka kwenye kupandia pale kwenye kupanda, utaharibu mazao. Kwa mfano tuliona katika mlango wa kwanza na wa pili, hasa mlango wa pili, alikuwa anatuonyesha umuhimu wa matendo na akasema pia ni sehemu kama ya wokovu, ni kama sehemu ya ushuhuda. Kweli kabisa. Lakini matendo ni mbolea ya kukuzia, sio ya kupandia. Huwezi ukaokoka kwa matendo mazuri. Huwezi ukaokoka kwa kusema nimetubu dhambi zangu, kwa sababu wakati unazitubu huko na tena nyingine na baada ya hapo utatenda nyingine. Hapana, utaokoka kwa kuomba msamaha kwa mwenye kutoa msamaha ambaye ni Yesu Kristo, Mungu Baba, Mwana na Mtakatifu, kupitia kwa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Anasema yeyote atakayeliamini jina la Yesu moyoni, lazima inakuja ni imani. Ni tendo la kiimani wala sio tendo la matendo ya kujitakasa. Hapana. Lakini je, kujitakasa ni kosa? Hapana. Mungu anataka tuishi maisha matakatifu sio kwa ajili ya wokovu ambao Yakobo hahubiri, ni kwa ajili ya ushuhuda. Yesu anasema watu watakapowaona mnapendana ninyi kwa ninyi ndio watajua kwamba ninyi ni wanafunzi wangu. Mtu anaweza kujua kwamba umeokoka. Kwa mfano utatoka unaokokaje? Unasema Bwana Yesu Kristo nakuamini, ni siamini kitu kingine, na moyo unakuwa umeamini, na ni baada ya kusikia neno. Sio kusema tu wote wanaotaka waje, hapana. Unasikia neno, unaonyeshwa dhambi zako na zangu vile vile na yeyote yule. Ukisha elewa hilo unaomba msamaha. Sasa ukishafanya hivyo ni mara moja, ni kama mbegu, kwani unaweza ukapanda mbegu unaweza kaota zaidi ya mara moja. Ukaipanda ikaota, ikafika sehemu fulani ukasema hapana, haikuna ngoja niipande tena ianze upya tena. Hapana, neno la Mungu, wokovu ni mbegu, kisha ota imetoka. Kazi inayofuata ni kuipa mbolea ya kukua, ambayo ndio maneno ambayo tunasoma katika kitabu kwa mfano cha Yakobo. Kwa hiyo mlango wa kwanza na wa pili, kwa mfano mlango wa pili tunaona matendo. Mlango wa pili pia tuliona kitu kikubwa kilichohusu hasa mlango wa kwanza. Tuanzie okay, wa kwanza na wa pili wanaongea kitu kile kile, lakini ni maisha ya hekima yetu. Hekima yetu ni mienendo ya mwanadamu. Ukimwona unasema si jamaa ana hekima sana yule. Unakuwa umeona matendo yake, umeona maneno yake. Sasa leo tutaona pia matumizi ya kinywa chetu na ndimi zetu kama sehemu ya utambulisho wetu kwamba tuna Kristo. Wote ni mashahidi. Unaweza ukatoka hapo ukasikia watu kwa mfano majumbani tu unamsikia labda mama anavojibizana na watoto wake. Wewe mwana haramu wewe, matusi machafu machafu machafu. Ni picha ya kinywa kibaya. Yaani unasikia mtoto anaweza kutukanwa matusi na mzazi. Nani ambaye hajawahi kusikia hizo habari? Mimi nimezisikia sana. Kwa hiyo mwana haramu wewe, maneno wewe nitakutoboa wewe nitakuchukua. Pana. Biblia inasema mtoto kama hakusikii. Kwanza mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Hiyo sio Biblia, ni hekima ya kidunia, lakini ni ya kweli. Kwa hiyo mtoto hujawahi kumjulisha mapenzi ya Mungu. Hujawahi kumsikia neno la Mungu. Kwani mtoto unapewa na nani?
Na Mungu. Sasa wanadamu anataka aende apewe mtoto na Mungu, alafu akishampata amuendeshe kidunia. Sasa aliyekupa ndio ni kama mtu kienda kununua labda tuseme redio au TV. Huo wanakupa na matumizi yake. Kuna kikaratasi kinaitwa manual. Kwamba bana hii redio hii TV utafanya hivi utafanya hivi, ukikosea inaharibika. Mungu anakupa mtoto. Akishamaliza kukupa mtoto anakupa kitabu chote cha mithali namna ya kulea mtoto. Anasema usimnyime mtoto mapigo kwa sababu kumpiga kwa fimbo hata kufa bali utamuokoa na jehanamu. Inakwambia mtoto mwanangu ulisikie neno la Mungu, nisikie neno langu wala usiache sheria ya mama yako. Maneno mengi mengi mengi. Lakini leo kazi yetu ni kupeleka watoto sio wakasome wakawe na nini. Wakishamaliza kusoma wanakuja wakiwa mashoga. Kwa sababu hawakuwahi kuacha neno la Mungu. Na bora ukose vitu vingine lakini akikuharibikia utalii. Sasa nilikuwa natoa mfano huo kwamba neno hili ni namna ni kukuzia neno la sasa ilikuwa ni kama utangulizi. Sasa tutaingia katika mlango wa tatu. Katika mlango wa tatu. Lakini katika mlango wa pili kuna mlango wa pili tuliona vitu viwili vikubwa. Naomba hivi tusivisahau kwa kweli. Kipande cha kwanza kikubwa kabisa, sehemu kubwa karibu mstari 10 ya kwanza. Actually 13 ya kwanza alikuwa anatuonyesha jinsi ambavyo matajiri, maskini, watu wa aina zote walivyo sawa mbele za Mungu. Kuna mtu mwingine akiangalia hali yake anafikiri labda Mungu hampendi, kamsahau, anampenda yule yule yule, na anasema hapana, matajiri ni warithi wa ufalme wa mbinguni, maskini ni warithi, sio matajiri. Maskini ni warithi wa ufalme wa mbinguni. Na akasema je, kama akija mtu alafu mkakalisha watu, wewe mkubwa, wewe mwenye cheo, mwenye fedha kaa huku. Leo hii ukienda katika makanisa watu wanakalishwa kwa vyeo. Sio kwa fedha. Kwa fedha. Lakini pia tukaona kwamba ndani ya kanisa watu wanaweza kukaa kwa jinsi tuliona sehemu kubwa kwamba Biblia inasema mkinitumikia baba, ukinitumikia baba yangu atakuheshimu. Kukuheshimu ni pamoja na kukupa sehemu nzuri ya kukaa. Ni pamoja na kukupa sehemu nzuri ya kulala. Ni pamoja kuheshimiwa ni sehemu ya kupewa sehemu ya tofauti. Lakini hiyo inatoka kwa Mungu, haitoki kwa fedha ulizotoa mfukoni. Haitoki kwa mavazi uliyovaa, kwa gari unayotembelea, kwa nywele ulizosuka, kwa nini? Hapana. Inatokana na utumishi wako kwa Mungu. Lakini watu wote Mungu akatupa neema sawa. Sasa katika mlango wa tatu unaongelea kitu kimoja kikubwa na nyongeza kidogo, lakini una milango ina mistari sio mingi sana. Mistari mingi ilikuwa kwenye mlango wa kwanza na pili. Na mistari iko 18. Mistari kama 12 ya kwanza inaongelea kinywa, ulimi, matumizi ya ulimi. Ukitafuta habari za ulimi na maneno yanayotoka kwenye vinywa vya wanadamu utayapata katika Yakobo mlango wa 3 na utayapata sehemu nyingi nyingine, lakini Mithali pia inaongelea kwa wingi kinywa chetu. Na hata Ayubu anaongelea maneno. Sasa hii ni sehemu kubwa sana, na tukienda kwenye maandiko mstari wa kwanza anasema, ndugu zangu msiwe walimu wengi mkijua kuwa tutapata hukumu kubwa zaidi. Mstari wa pili anasema maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mstari wa 3 anasema, mstari wa pili anaendelea anasema mtu asiyejikwaa katika kunena huyo ni mtu mkamilifu awezaye kuzuia mwili wake wote kama kwa lijamu. Some na mstari wa 3 pamoja. Angalieni twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili watutii, hivi twageuza mwili wao wote. Tena angalieni merikebu ingawa ni kubwa kama nini na kuchukuliwa na pepo kali zageuzwa na usukani mdogo sana kokote anako azimia kwenda nahodha. Mistari minne ya kwanza tuitafakari kwa pamoja. Anasema kwanza, anaanza na ushauri. Anasema tusipendelee sana kuwa walimu. Walimu kwa lugha nyingine, kuwa wahubiri wa neno la Mungu. Yaani anataka kuambia kwamba usiamke hapo ukasema kwamba nataka nianze kwa. Leo hii utasikia watu wako makanisani Hajawahi hata kusoma sura moja ya Biblia, anakuambia mimi ni mtume na nabii, mtume mtoto. Na anaanza kuonyesha kwenye website, kwenye page, anaanza kuambia baraka za Mungu. Anaanza kuhubiri vitu ambavyo havijui. Havijui. Anachotaka anasema ndugu zangu msio walimu wengi, kwa sababu ukisha kuwa mwalimu au mfundishaji au mnena maneno, anasema uwezekano wa kujikwaa kwanza ni mkubwa. Utajikwaa kwa kusema uongo, utajikwaa kwa kusema vitu usivyovijua. Sasa hana maana kwamba watu waache kuwahubiri, hapana. Paulo anasema yeye anayetaka kuwa askofu anataka kazi njema na afanye hivyo aipate. Lakini anasema kwa lugha nyingine tusikimbilie kutaka kuwa wasemaji wa mambo. Na kuna kanuni kuu tatu za kusema neno. Na mimi hizo kanuni niko najifunza kuzitumia. Kanuni ya kwanza, kabla hujasema neno, ujue kwanza ni la kweli. Leo hii mtu anakuambia, anaweza kukupa habari, leo mheshimiwa rais katumbua mawaziri 7 mmoja. Wewe huna uhakika, umezisikia sikia kwa mbali. Kwanza ni la kweli. Hakikisha kwamba jambo ni la kweli. Lakini la pili, je, kwanza ni la kweli. Na mara nyingi kweli, msingi wa kweli linaenda na kweli ya Mungu. Kweli kiukweli, au basi limetokea halisi. Umelipata katika chanzo cha uhakika. Lakini leo kuna vitu vinaitwa rumors, mtu anaweza kaamua akasema tu, ukasikia taarifa nyingi nyingi nyingi. Na mara nyingi vitu tunavyosikia kwa watu wengi huwa sio kweli. Kwa sababu vinaenea tu kama upepo. Mtu anasikia anaongeza uongo wake na mwingine anaongeza uongo, ukija kufikia mtu wa 4 wa 5, uongo ni mwingi kuliko ukweli wa jambo lenyewe. Kwanza jambo ni la kweli. Pili, lile jambo kimsingi linabariki. Linabariki, linajenga, linasaidia. Umesikia? Yule mama ndani ya nyumba yake ndiye anamfuga mume wake kabisa. Yule mume amefungwa, yani amefungwa midomo. Sawa. Inawezekana ni la kweli, lakini linabariki. Kama halibariki usiliseme. La tatu ni la kweli, linabariki. La tatu, je, ni la lazima kutoka kusemwa? Kuna ulazima wa kulisema? Mimi kuna vitu vingi sana naweza kukutana navyo mazingira ya kazini au sehemu yote, nakuja tu nakaa navyo vyote tu. Vyote sisemi. Kwa sababu kwanza sipati muda wa kuvisema. Lakini sio kusema kwamba nimeisha kamilika, hapana. Bado ninatakiwa nijifunze zaidi. Paulo anasema sio kwamba najihesabu kwamba nimefika pale nimetimia, hapana. Anasema bado ninayasahau yaliyopita na yachuchumalia yaliyoko mbele yangu. Tunaendelea leo hii miongoni. Sasa anaenda mbele, labda nirudi nyuma kidogo imani, turejelee maandiko. Anasema mstari wa pili mwishoni anasema hivi, mtu asiyejikwaa katika maneno, huyo mtu ni mkamilifu, awezaye kuzuia mwili wake wote kwa lijamu. Lijamu ni kamba zile watu wanaopanda farasi. Sio desturi sana au mila ya hapa kwetu watu kupanda panda farasi, lakini sehemu nyingine farasi wanapandwa na kuna kamba za kuwaongoza. Yaani farasi ana nguvu, anaweza kupiga teke ukatapika nyongo. Lakini ukishamweka kamba kwenye ulimi wake na mdomo, unamuongoza mwili wote. Anasema kama kulingana, akitumia picha ya farasi na lijamu, kamba zile. Kama tunao uwezo, na anajiambia mimi, tunao uwezo wa kuongoza midomo yetu, kinywa, ulimi wetu, kauli zetu. Tunao uwezo wa kuongoza mwili mzima. Yaani hata makosa ambayo yangeweza kufanyika na kwa mfano ulimi ndio unaonyesha kila kitu. Uzinzi utafanyika bila ulimi kuwepo kuhusika. Na uasherati, kiburi, unanijua mimi. Mimi unajua ni nani mimi? Haya, hebu niambie dhambi itakayofanyika bila ulimi kuhusika. Haipo. Zinaweza zikawa chache, labda dhambi kama ya uzembe ambayo nayo labda ni dhambi lakini sio miongoni mwa dhambi kubwa. Labda mtu analala, haendi labda kanisani, haendi kazini kutimiza jukumu lake, hawa. Kama ni mama kuhudumia watoto au kama ni baba kufanya kazi watoto wakala chakula wakashiba nyumba na nini na nini, lakini sehemu kubwa ya dhambi zetu ni hizi. Anasema kama tukishafunga kwenye ulimi pale, tukapa control, Basi tunao uwezo wa kujiongoza, yani kuwa anasema huyo mtu ni mkamilifu. Sasa naomba ieleweke ndugu zangu. Unaweza kusema sasa mbona wewe unaendelea kusema sasa? Basi funga na wewe ulimi. Hapana. Biblia inasema hebu tuende katika, okay, sitaenda pale lakini nitasema mdomoni. Nenda kasome katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 3. Sitaenda pale lakini nitatamka mdomoni kwa sababu ya muda. Mlango wa 3 mstari ule wa 7 anasema hivi, kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati mwingi mwingi, lakini amesema vitu kama 10 pale, lakini mojawapo katika mstari wa 7 anasema kuna wakati wa kuongea, kuna wakati wa kunyamaza. Tujifunze kuwa na wakati wa kuongea na wakati wa kunyamaza. Sasa dunia sasa hivi naomba, na hili itakuja kuwa somo la kujitegemea sio muda mrefu. Dunia na kuna na nyimbo nyingi mshawahi kusikia. Kuna mtu anaitwa si Martha Mwaipaja, si Mwaipaya, si Mwaipaja. Au sio huyo ni mwingine. Ana nyimbo na watu sasa hivi unakuta mtu anapiga picha amefanya hivi akina mama binti Bwana nifundishe kunyamaza. Yaani kana kwamba kunyamaza ndicho, ukiweza kunyamaza umekuwa mtu bora kabisa. Ndiyo kwa kiasi fulani. Ila kwanza anakuwa hajanyamaza, anataka tu watu wamuone jinsi alivyo jinani. Alivyojiuza, amejiweka sokoni. Huyo hajanyamaza. Huyo hajanyamaza kwanza. Lakini dunia kupitia njia tofauti tofauti, namna tofauti tofauti, inataka watu wasiseme kweli, ili kusudi kweli ifichwe. Kweli ifichwe ili kusudi watu wanyamaze, kweli sijulikane. Kunyamaza, Biblia inasema kuna wakati wa kusema, kuna wakati wa kunyamaza. Sio muda wote wa kunyamaza, ili kusudi unyamazie uovu unaoendelea. Kama mashoga waendelee kuwa mashoga, kama watoto kuharibika, kama ni kwa mfano kama ni baba anasema nifundishe kunyamaza. Binti anatoka anaenda anabeba mimba huko anarudi nayo nyumbani, baba amefundishwa kunyamaza. Pana, mzazi kazi yake ni kunena na kusema na kuchukua hatua. Sasa yani ni Jumapili iliyopita, si kama Jumapili, nilihubiri baadhi ya mambo ambayo makanisa yanaenda yanavichukua ndani ya Biblia, yanavitumia kwa matumizi ya kupambana na kweli ya Mungu. Yaani ni jambo la kibiblia, ni jambo la kimungu, lakini makanisa yanakichukua yanaitumia kwa lengo la ushetani. Mfano na nilisema na nitarudia leo. Siku ya Sabato imeandikwa kibiblia, lakini jinsi inavyohubiriwa na makanisa yanayoshika Sabato ni kwa lengo la kupeleka watu katika uangamivu, wasimamini Yesu Kristo, waishike siku. Ndani ya umo umo. Na Yesu alisema, anasema mnayachunguza maandiko. Nenda kasome Yohana 5. Mnachunguza maandiko mkidhani kwamba huko kuna uzima, lakini hayo ndiyo yanayonishuhudia. Na mimi ninafahamu kwamba hamna upendo wa Mungu ndani yenu, ninajua. Mnaishika Sabato lakini kwa lengo la kujifurahisha na kuwaondoa watu katika kweli ya Mungu. Kuna mahubiri siku hizi kwenye makanisa ya kirokole inaitwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amenifundisha kunena. Roho Mtakatifu ameniambia wewe ndio unaenda kuwa mke wangu wakati ni mke wa mtu. Roho Mtakatifu, yani vinatumika tumika kama Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio, lakini sicho ambacho Mungu amelenga Roho Mtakatifu afanye kazi. Roho Mtakatifu atatufundisha kweli ya Mungu. Atatukumbusha yote aliyosema Kristo na kuyafafanua, lakini sio kufundisha kutenda dhambi. Hayo ni makanisa ya kirokole, nakwambia Roho Mtakatifu ameniambia hiki. Roho Mtakatifu ameniambia hiki. Roho Mtakatifu ameniambia hiki. Hamna haja kusema. Kuna makanisa kwa mfano yanaitwa Katoliki, kanisa langu la zamani. Wanakuambia kuna Maria. Maria ndiye anatuombea nani? Hajawahi Mungu hajawahi kusema Maria anaombea watu, na sio Maria mama wa Yesu anayesema, yule ni Maria anayesoma katika kitabu cha Ezekiel, Yeremia sura tena mbili tofauti. Yeremia 7 na Yeremia 44. Inasema ni miungu jike ambao wanamfunika picha na vazi la Maria mama wa Yesu kwa jinsi ya mwili, lakini sio huyo Maria. Kuna sadaka kwa mfano.
Makanisa ya Mungu anasema toeni sadaka afanye. Yametumia sadaka kuharibu kazi ya Mungu, kuwaibia watu, kujitajirisha na kupeleka watu katika uangamivu, lakini wakitumia vitu vingi vya kimungu. Sasa unasema tumefikaje huko? Tumefika huko tukitaka kuonyesha kwamba kuna vitu vinakuwa vimesemwa kimungu. Kwa mfano kama ile ya kunyamaza. Mungu anatuambia kwamba tusiseme kwamba hakuna haja ya kusema. Tusema kuna mambo matatu kanuni ya kuongea jambo. Je, ni la kweli? Na ni la kweli maana yake halipingani na kweli ya Mungu. Je, linabariki? Je, lina sababu ya kusema? Ukiweza kufanya hayo matatu, umbea utakufa wote. Watu wana umbea. Maki huwezi kuhubiri habari za ulimi bila kusema habari za umbea. Umbea ni tatizo sio tatizo? Bwana hakuna kitu kibaya. Sasa hapa mtasema ukweli umbea uko upande gani?
Kwenye uongo.
Huko kwenye uongo, lakini kwenye jinsia huko jinsia ipi? Na mama. Na wanaume wa kutosha tu. Lakini jamani, sasa mimi naanza silisemi hili kama kuwa sukuma mweze au kuwachekesha pana. Kama kuna mtu anakusema habari zako, ziwe za kweli ni za uongo, lakini sio za lazima, hazina umuhimu, hazibariki. Hata kama ni za kweli, usimlipize kisasi, wewe mwache aseme. Kwa sababu umbea unaanzaje? Anaenda anasema ili kusudi akushushe, ili kusudi akuumize, na wewe unasema sasa namlipa. Kwa hiyo inakuwa ni tik tak, anapiga unarudisha, anapiga unarudisha, pana. Mwache. Umbea dawa ya ili kusudi umbea ufe, wewe kwanza usiusikilize. Mtu akikupa umbea ukasema niko busy, sina nafasi ya kusikiliza, atakata kauli. Niambie, umejuaje mbona? Yaani akishaona ile shauku, mnyime appetite ya umbea. Na mimi wakati mwingine nafanyaga mpaka watu wanachukia. Mtu anataka kuambia sema mimi hiyo sisikilizi. Sitaki kusikia. Kwa sababu nishaipima nikakuta ni ya kweli, yes, lakini haibariki. Inabariki kweli lakini sio ya kweli. Na mara nyingi kishakosa kuwa kweli si haibariki. Lakini inapokuja kunena, tusome ule mstari wa pili turudie, bado ninashindwa kutoka mstari wa pili kwa sababu uzito wake ni mzito sana, ni mkubwa sana. Anasema mtu asiyejikwa katika neno huyo ni mkamilifu. Sasa leo hii atatoka mhubiri kama sisi hapa au mzee Peter pale au yeyote yule au kijana ametoka pale Daniel amehubiri maneno yakawakwaza watu. Kwa mfano, unapowakwaza watu katika kuhubiri, actually uko sahihi. Hiyo inakubalika. Twende katika kitabu cha Luka mlango ule wa 4. Luka 4, nitaenda haraka sana kidogo kwa sababu ya muda. Na si maneno ni mengi, maandiko ni mengi, lakini tutapunguza tu. Luka 4, Yesu anaingia katika sinagogi lao kwenye mji aliozaliwa wa Nazareti. Wanampa kitabu cha chuo cha Nabii Isaya, anaanza kuhubiri. Inaonekana ni mahubiri yake ya mwanzo mwanzo kabisa pale nyumbani kwao. Wakamsikiliza. Alipofika pale akasema maneno haya sasa yametimia katika masikio yenu, kwamba hiyo habari mimi ndio nayatimiza leo. Mstari wa 28 wanasema hivi, baada ya Yesu kuwa amehubiri, wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo. Walisikia nini? Maneno. Yesu aliwakwaza hajawakwaza? Aliwakwaza, lakini alikuwa ananena kweli. Kweli inapokwaza endelea kunena. Anasema mstari wa 29 anasema wakaondoka wakamtoa nje ya mji wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake wapate kumtupa chini. Of course hawakufanikiwa. Yule mhubiri anahubiri ananikwaza sana. Nafanya kama Yesu. Nafanya kama Yesu. Yaani katika kitabu cha Matendo ya Mitume tulikuwa katika Luka, twende kwenye vitabu vya baada zile injili nne kuna Matendo ya Mitume. Kwa Luka nenda utaruka Luka, utaruka Yohana, utaingia katika Matendo ya Mitume mlango wa 7. Luka 7 kuna mtu alikuwa anaitwa Stefano.
Stefano aliuawa papo kwa papo. Yani kama ni hukumu ya kifo hakufika hata mahakamani, walimhukumu hapo. Stefano anaanza kuhubiri kwenye mlango wa 7 kuanzia mwanzo kabisa pale. Anaanzia mstari wa kwanza pale Stefano anasema mstari wa kwanza na pili anasema naye anasema ndugu zangu, baba zangu, sikilizeni, Mungu wa utukufu alimtokea. Akaanza kuwahubiri mlango mrefu sana huo. Akawahubiri. Wakawa wanamsikiliza. Alipofika mlango wa 7 mstari wa 51 akaanza kuwaonyesha madhambi yao. Wakakasirika. Mstari wa 51 anasema hivi: enyi wenye shingo gumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya na ninyi vivyo hivyo. Akaeleza akawa amewaudhi, amejikwaa katika ulimi wake. Alitaka awasifie. Naona mnaenda kutoboa mwaka 2020. Watu wote mlioko hapa ni watakatifu. Yamkini wote ni watakatifu kwa sababu wameamini Yesu Kristo. Lakini alikuwa anaongea na watu ambao walikuwa wamemkataa Yesu. Anajaribu kuwapa nafasi kwa mara nyingine na yamkini wapo. Kina Sauli waliponyea huko. Sauli aliponea kwenye hizi habari. Unaweza kusema Yesu alikuja tu kukutana naye lakini tayari Sauli alikuwa ashasikia injili kutoka kwa Stefano. Na walichokifanya waliziba masikio yao wasiendelee kusikiliza habari ile, wakafanya hivi. Akaongea wamefanya hivi. Walivyoona anaendelea kusema labda maneno yanapenya kwenye vidole mle, wakachukua mawe wakampiga wakamuua. Sauli alikuwa pale ambaye alikuja kuwa Paulo. Stefano akasema Bwana naomba usihesabie makosa. Kwa sababu hajua litendalo. Ya haya maneno alikuja kuyasema Paulo na yeye walivyomhukumu kwa kumuua japo hawakufanikiwa. Alisema Bwana naomba usihesabie. Maneno yale yale aliyo ile sala aliyoombewa na Stefano na anakuja kuombea watu wengine na mimi nakuombea najiombea na mimi pia. Mungu asituhukumu kwa uovu wetu bali atupe nafasi ya kuisikia kweli na kuokoka na kupona. Kwa hiyo tunaona kwamba ulimi unasumbua. Ukisoma tuendelee mbele mstari wa 5 anasema hivi. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuno majivuno mengi. Ulimi ni kiungo kidogo. Hivi ulishawahi kuishi na mtu mjivuni? Mtu anayejivuna. Unajisikiaje unapokuwa karibu na mtu anayejivuna vitu vyake na uwezo wake na uzuri wake na jinsi anavyojuana na watu wote? Anakuambia mimi mkuu sijui wa nini ni ndugu yangu, si sawa, kila mtu ana ndugu. Mjivuni. Anasema ulimi unauzi kwa sababu unajivuna. Anasema angalieni jinsi moto mdogo anaulinganisha na moto mdogo. Moto mdogo, ulimi unaanzisha ugomvi. Watu wanapogombana wanaweza kugombana hivi wakatoana damu kwa mikono, kwa visu, hata kwa bunduki, kwa kuuana, lakini kaliko ulimi wakati huo umetulia haufanyi kazi yoyote. Kinachopiga ni mikono na silaha. Lakini aliyewasha moto wa kwanza kabisa ni kale ka ulimi kaliko anzisha maneno. Ndiyo sio? Sasa mnaweza kusema kwamba unaongea ili kusudi mambo yaweje. Naongea ili kusudi unajua unaweza usiweze leo kushinda ulimi. Leo ikapita. Mwaka 2020 ikapita, lakini unavyoendelea kusikia hizi habari, baadaye inafika sehemu fulani tunazishinda dhambi za ulimi. Ulimi ni kiungo cha ajabu sana. Ulimi ndio utakaotupeleka mbinguni vile vile. Nani anaamini kwamba ulimi utatupeleka mbinguni? Kwa sababu wokovu lazima uendane na kukiri kwa kinywa. Yesu alikuwa anamaanisha neno, hem tuende katika kitabu cha Mathayo. Tusome Mathayo mlango ule wa 12 mstari wa 37. Biblia inasema hivi. Tuone kwamba ulimi una uzito sana. 12:37 Mathayo anasema hivi. Watoto mnanisikia?
Pia na ninyi muwe na kimo cha maneno mdomoni. Msiwajibize wazazi maneno mabaya. Mjue ni watu wakubwa kwenu, hata wakikutukana wewe tulia. Sawa watoto mnasikia? Somo lenu litakuja, lakini hili nalo linawahusu. Mathayo 12 tuangalie ulimi kwamba ndio unaweza ukapeleka watu mbinguni. Of course wokovu uko moyoni, lakini kinywa kinahusika katika kukamilisha ule wokovu. Anasema Mathayo 12:37 Biblia inasema hivi. Mathayo 12:37 Biblia inasema hivi. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Mtu anampa injili anasema mimi siamini. Sitaki. Anasema kwa kinywa hicho, kwa maneno hayo uliyosema ya kukataa injili utahukumiwa kwa hiyo. Unafikiri alikuwa anaongelea vitu gani? Alikuwa anaongelea wokovu. Kwa hiyo pamoja na kwamba ulimi unaweza ukaleta ugomvi, ukaleta mahusiano mabaya kati ya watu na watu, kati ya majirani, kati ya hata marafiki na nini, hata ndani ya ndugu na familia, mke na mume, lakini vile vile unaleta mafarakano kati ya nafsi na wokovu. Nafsi na wokovu. Analinganisha na moto pia analinganisha mstari wa 7 anasema maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na vitu vyote vyo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu. Anasema hakuna mnyama asiyefugika. Watu wanafuga mamba, watu wanafuga simba, chui, wanyama wakali wakali wakali. Anasema lakini hakuna mtu aliyewahi kufuga ulimi. Kufuga kitu ni kukiweka chini ya mamlaka yako ili kusudi kifanye unachotaka wewe. Mara nyingine unaweza kuwa umependa usiongee kitu fulani, lakini ulimi ukashtukia umekuacha, umeshamwaga maneno. Sasa naomba niseme kitu kimoja. Kwanza nieleweke kitu kimoja. Kusema maneno sio dhambi hata kidogo. Usitoke hapo useme muda wote kwa kama unakumbuka hivi nimelisema hapana. Wakati mwingine unatoa taarifa. Wakati mwingine unasema kitu kwa lengo kama la kuonya. Kwa mfano hata huyo tulikuwa tunasema si mume na mke mmoja amefungwa. Wakati mwingine kuna mazingira ya kulisema ili kusudi. Kwa mfano ni mama anataka kumfundisha kijana wake namna ya kupata mke, au ni mama anataka kumfundisha kijana binti yake namna ya kupata mke. Anaweza kumtolea mfano wa sehemu ya familia ambayo inaonekana kwa nje iko vizuri lakini haifuati utaratibu wa kimungu kwa habari za ulimi wao na jinsi wanavyotumia maneno yao. Lakini ni wakati inakuwa inabariki na inakuwa ni kweli na inakuwa ni muhimu. Tulishaona vigezo vitatu vya kunena maneno. Na vile vile kuna watu, naomba nirudi kwenye ulimi kidogo. Of course niko kwenye ulimi lakini nije katika hoja ya ulimi kwa lengo la kusimamia katika haki. Hem, tuende katika kitabu cha Mithali. Mithali mlango wa mwisho. Mlango wa mwisho wa Mithali ni mlango namba ngapi? Naomba niulize wasoma Biblia. 30 na ngapi? 31. Yes, nilitaka nilisikie hilo. Mlango wa mwisho maana yake ni mlango wa 31 definitely. Bila wasiwasi. Mlango wa 31 Biblia inasema kuanzia mstari wa 8 anasema hivi. Mstari wa 8 anasema hivi. Anasema hivi. Fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliye bubu, uwatetee watu wote walioachwa peke yao. Fumbua kinywa chako uhukumu kwa haki, uwapatie masikini wahitaji haki yao. Mungu anatutaka kukaa kimya wakati kuna matatizo yanaendelea. Kwa mfano, unaweza kaenda katika kanisa ukakuta labda kuna ndoa labda 5, 6, 7 zina matatizo lakini zinakupa sadaka. Mchungaji anaenda anatulia anasema siwezi nikasema nani ni watu wote mume na mke ni wote. Labda mmoja kaja kalalamika lakini anasema hapana sitawasema siwezi nikasema kwa sababu nitagusa sadaka zangu. Anasema hapana, kama kuna sababu ya kusema sema ili kusudi utangaze haki, lakini pia umsemee ambaye ni bubu ambaye hakuwa na uwezo wa kusema. Kuna watu wengine hawana uwezo wa kusema, anaonewa tu basi. Vile vile watoto wadogo. Vile vile hata watu wengine wenye uwezo mdogo. Wenye yani anakuwa ana haki yake inachukuliwa. Anaweza kaja labda kiongozi, akaja jirani, akaja nini?
watu wakatulia wakamwacha ili apambane na hali yake. Hapana, anasema lazima ukumbuke wakati wote kuwasemea wasio na sauti ni jukumu letu vile vile. Lakini kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kusema, kuna sio kila kesi utakayoona yule hana sauti ngoja nikamtetea. Hapana, kuna wakati wa kusema, kuna wakati wa kunyamaza. Lazima kuwa na ile hekima ya kimungu, utajua huu ndio wakati wa kusema, huu sio wakati wa kusema. Au unaweza ukajikuta unaongea sehemu ambapo huna uwezo wa yani hata ukiongea hakuna kitakachobadilika. Sasa siwezi nikajua wakati huo useme au usiseme, au useme hata kisichobadilika kitabadilika siku nyingine wakati mwingine. Kwa hiyo nafikiri zile pointi tatu za namna ya kusema tuzikumbuke. Lakini pia tukumbuke kwamba kuna wakati wa kusema na kunyamaza, lakini pia kuna aina mbili za kusema. Kuna kusema maneno ya Mungu. Kwa mfano kuhubiri neno la Mungu na ukiwa umetumwa kweli, unalijua na una makusudi ya kimungu, sio ya kupotosha. Hapo lazima tuseme sana. Kama Yesu Kristo tunamwona anaongea, Yesu alijikwaa sana kwenye maneno yake. Hem, twende katika kitabu cha Mathayo. Mathayo mlango ule wa 15. Tusikie. Mathayo 15. Tuone kwa vigezo leo hii watu hawataki kuhubiri kwa sababu eti wanaogopa kujikwaa wasije wakawaudhi watu, na anaweza kukufungulia maneno anasema Mungu anasema tusijikwae kwenye ulimi. Hapana, sicho anachosema. Mathayo 15 mstari tusome ule wa 12 anasema hivi. Mathayo 15:12 anasema hivi. Ndipo wanafunzi wake wakamwendea Yesu. Wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia lile neno walichukizwa. Katika uhubiri wa leo, makanisa ya leo, watu hawawezi wakahubiri kama itawachukiza Mafarisayo. Yesu akasema ngoja nitoe mfano namna ya kuhubiri ili kusudi watu wenye dini zao zisizotaka kumjua Mungu wanataka kujihubiri wao wajifunze. Anasema wanafunzi nao walikuwa kidogo wako vibaya. Wanasema hivi mzee, wewe hupimi kinywa chako. Yaani yamkini kama hii injili ingekuwa imeshaandikwa ili neno la Yakobo lingekuwa imeandika wangemsomea. Wanasema wewe ufunge kinywa chako bwana. Wakamwambia mzee, wewe unasema sema tu, unahubiri hubiri. Hujui kwamba umewachukiza watu wewe. Unajua aliwajibuje? Yesu huyo anasema hivi. Kila pando asilolipanda baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Anaendelea, waacheni hao viongozi vipofu wa vipofu. Yaani wao ni vipofu wanaongoza vipofu. Akaongeza makwazo juu ya makwazo. Bado angekuwa waleo angesema jamani, naomba mniombee, tupige magoti tuombe, nimekosea. Niombeeni kwa Roho Mtakatifu. Bwana Bwana tunaomba msamehe huyu mtu. Yesu anasema nimewakwaza na nitawakwaza zaidi. Amejikwaa kwenye ulimi ndio. Lakini ni katika ukamilifu wa Mungu. Kidogo ngumu kuelewa ndio sio? Kama ni ngumu kuelewa ujue hujaelewa somo, sio ngumu. Nitaka kutest. Anaendelea. Sasa katika yale maneno ambayo sio mazuri, maneno kwa mfano umbea, umbea sio mahubiri. Lakini siku hizi kuna mahubiri ya umbea. Akitaka kuongea unasikia unajua. Hapana. Kristo anasema mimi sikuhubiri katika maficho maficho. Anasema nilihubiri sehemu ambapo Wayahudi wote wanakusanyika, nendeni mkawaulize nilichokihubiri. Nimeweka mahubiri mpaka kwenye internet, watu wote wanayasikia. Sikuhubiri umbea, lakini anasema hivi. Huu mstari ni muhimu bado. Katika kuongea yale maneno, hasa maneno ya watu ya mtu mmoja mmoja ya kibinafsi. Anasema mstari ule wa 10 anasema hivi, katika kinywa kile hutoka baraka na laana, ndugu zangu haifai mambo hayo kuwa hivyo. Mstari wa 11 anasema je, huu ni mstari mzuri sana kukumbuka. Anasema je, chemi chemi Anasema je, chemchemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zaituni na mzabibu kuzaa tini? Anaweza kusema ni kwamba kinywa hiki hiki. Ni mtoe mfano uhubiri hapa neno la Mungu. Watu wakwazike wasikwazike, lakini ulikuwa unahubiri kweli na ndio makusudi ya Mungu. Utoke utumie kinywa hicho hicho kwenda kuongea umbea, kuongea maneno ya kashfa, matusi, kuongea maneno machafu machafu tu. Maneno machafu tu mdomoni, machafu. Yaani unakuta hayabariki, sio uongo, sio nini, lakini ni machafu. Vijana wa kiume lazima muangalie maneno mnayosema katikati yenu. Mnayosema kuhusu mabinti. Mnayosema kuhusu wachumba watarajiwa, yanatoka maneno machafu machafu kinywani. Kabla hujatoa neno angalia, je, hili neno linabariki? Machafu tu. Ni uchafu, neno chafu. Sasa anasema je, unaweza kuwa na chemchemi hiyo hiyo, maji yanatoka ni ya chumvi, maji yanatoka ni maji matamu. Haiwezekani. Vile vile hatuwezi, Mungu hata kubali tutumie kinywa hiki hiki, aturuhusu tubariki na tulaani. Of course kuna muda wa kulaani. Vile vile kuna muda wa kulaani. Paulo anasema je, amini Daudi katika Zaburi ya 139 anasema je, ni wapende, ni wabariki wanaokutukana wewe Bwana? Maana manabii wa uongo Bwana. Lakini kwa ufupi tuangalie kinywa chetu kichague cha kufanya. Kama ni kutoa maji ya chumvi machungu tutoe. Manake unakuwa umesha kitenga kwa ajili ya matukano na maneno machafu. Au kiwe ni kinywa cha kusema hekima ya Mungu, iwe ni ya kuuze sio ya kuuze, lakini hayo ni maji matamu. Lakini watu hao unasikia, "Eh Bwana, eh Bwana, eh Bwana pokea sifa." Akitoka pale anaanza kunena kashfa. Kinywa hicho hicho. Yaani wakati uko kanisani anamsifu Mungu, anatoa maneno maji matamu kwenye kinywa chake, kwenye chemchemi yake. Alafu akishatoka anaanza kuongea maneno machafu. Tuwe makini na hilo. Tunamalizia vipande vya mwisho mwisho. Hem tusome kutoka katika kitabu cha katika kufungia hii hoja, tusome kutoka katika kitabu cha Mithali. Huu ni mstari ninao, eneo mistari yote ya Biblia ni maarufu, ni muhimu, ni ya kukumbuka, lakini tusome huu nao. Mithali mlango wa 17, tusome mstari wa 20. Mlango wa 17 Mithali mstari wa 28. Biblia inasema hivi. Hii sasa ni kanuni ya kuondoka nayo. Tumeshaona kanuni tatu za kuondoka nazo, ndio sio? Ukiwa na kanuni zinakusaidia jamani. Unajua kwamba hili jambo. Na ndani ya kujifunga kunena lazima kuwe na msingi wa uvumilivu. Usipokuwa mvumilivu huwezi kuacha kunena. Najifunza hilo pia. Mstari wa 17, amini mlango wa 17 wa Mithali. Kanuni ni nyingine. Hii imetoka kibiblia zaidi. Inasema hivi mstari wa 28. Anasema hivi. Na ni mstari wa mwisho kwenye mstari wa 10, mlango wa 17. Anasema hivi. Hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima, akifumba midomo yake huhesabiwa kwamba ni anaufahamu. Yaani unaweza kukutana na mtu ambaye kwa kweli akili yake imejaa upumbavu. Ananena vibaya, anafikiri vibaya, hayuko sawa kabisa, lakini akikaa kimya. Ushawahi kuona kuna watu wengine wakuta yuko kimya tu. Unasema yule mtu serious yule. Kimya tu. Sema yule jamaa atakuwa kichwani yuko vizuri. Kwa sababu yuko kimya. Yaani ukishaona mtu yuko hivyo, anapita yuko hivyo. Ngoja afumbue kinywa chake unagundua ni bogus, hajui chochote. Anasema mpumbavu, mtu asiye na ufahamu wa jambo au anayefahamu ovyo, akiamua akanyamaza asiseme, watu watamjua kwamba huyu ni mtu mwenye hekima sana. Si asemi. Kwa hiyo kipimo cha kwanza cha hekima ya mtu kiacha muonekano ambao ni vigumu kuutafsiri ni kinywa chake. Mtu mwenye kutokunena sana anahesabika kuwa ni mwenye hekima popote pale.
Lakini tumeona kwamba kuna wakati wa kunena, kuna wakati wa kunyamaza. Kama ni mtu ambaye ananyamaza ambapo alistahili kusema, huyo anakuwa mpumbavu vile vile. Kwa mfano alikuwa ni baba, anatakiwa akemee makosa, akemee dhambi. Alikuwa mchungaji, anatakiwa aseme dhidi ya dhambi, afanye nini, alafu asiseme. Familia ikaharibika, watoto wakaharibika, ataitwa baba mpumbavu kwa sababu alikuwa ananyamaza. Akifikiri kunyamaza kutamfanya awe mwenye hekima, lakini kimsingi ni sio. Kwa hiyo kanuni nyingine, kuna wakati wa kunena, kuna wakati wa kunyamaza. Kuna wakati wa kusema, kuna wakati wa kutulia. Kanuni nyingine na zile za kusema, kabla ya kusema tuangalie vitu vitatu. Na kuna hii kanuni kwamba kunyamaza kwa sehemu kubwa, hasa pale inapostahili, basi tuhesabiwa kuwa ni watu wenye hekima. Tumejifunza Yakobo 3 inafundisha vitu muhimu, haifundishi vitu muhimu. Au tuvifunge tuanze kusema, "Eh Bwana, kila mtu achukue kitabu chake, kitambaa chake cheupe, ambaye hana kitambaa cheupe avue sijui shati afanye nini, tuanze kurusha rusha." Hapana. Mungu anataka tukija hapa tutulie, tusikie hekima ya Mungu. Hii hekima nilikuwa sijui mpaka wiki hii. Mpaka nilipoingia kwenye maandiko nikaanza kuyachunguza maandiko. Nikajifunza. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba amekuja kufundisha, mimi nimefundishwa, nimejifunza hizi habari wiki hii. Nilikuwa naisoma Yakobo 3 mara nyingi nyingi, lakini nilikuwa sijapata muda wa kutulia na kujifunza kanuni zake za kunena na kutulia na kunyamaza, na kwamba ukinyamaza unahesabiwa mna hekima, ukisema watu wanajua hamna kitu. Umemsikia anavyoongea. Kwanza hajui Kiingereza. Kwanza hajui nini? Huyu ndo msomi wetu lakini anaongea Kiingereza utafikiri ametoka wapi? Lakini angetulia wangesema, au angeongea kwa Kiswahili. Wangesema anajua vizuri. Tusiseme bila sababu. Sehemu ya mwisho inakuja. Sehemu ya mwisho inaweza kuwa ni somo la kujitegemea, lakini nitaikata kwa ufupi ili kusudi ndani ya robo saa iwe imeisha. Anasogea, anaongelea kitu ambacho tuliona kwenye mlango wa kwanza na wa pili. Nini maana ya hekima? Anaongelea hekima. Kuna mtu anajua maana ya hekima? Hekima tunasema kwa ujumla ni kufanya jambo kwa usahihi, ni kufanya jambo kwa jinsi inavyostahili katika namna mbalimbali, ama kusema, ama kuenenda, ama hiyo ni hekima. Sasa kuna hekima za aina mbili. Kuna hekima ya mbinguni na hekima ya duniani. Zote kwa kiasi fulani Mungu anazitaka tuwe nazo kwa kiasi fulani. Ila hekima ya duniani huwa mara nyingi imepitiliza, inaenda inafanya mambo yanayomuudhi Mungu. Hekima ya duniani inaweza ikawa kunyamaza hata kama maovu yanaendelea. Mradi unyamaze, hiyo ni hekima ya duniani. Hekima ya Mungu anasema kuna wakati wa kunena, kuna wakati wa kunyamaza. Sasa hiki kipande kuanzia mstari wa 15 mpaka 18, mistari hii 6, anaongelea hekima, kitu ambacho amekiongelea kwenye mlango wa kwanza na mlango wa pili. Mlango wa kwanza na mlango wa pili. Kwa mfano mlango wa kwanza anasema, alipomaliza kuongelea mstari wa 5 mlango wa kwanza, Yakobo twende mlango wa kwanza, anasema lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima aombe maombi. Hapa amesema dua, nimekataa. Mungu anataka tuwe na hekima. Tuenende sawa sawa tunavyotakiwa kuenenda. Kama ni mama aenende kama alivyo mama, kama ni baba aenende kama baba. Siku hizi kuna vitu vimebadilika, inaweza kuwa ndo somo la pili. Wakina baba wanataka kuenenda kama akina mama. Hata ndani ya nyumba anataka alelewe. Mama amke aende katafute chakula, kimaliza apike chakula amkaribishe baba ale, eti analelewa. Hiyo nayo ipo. Na ni nyingi. Sasa wakati yuko anatoka kwenye hekima yake aliyopewa na Mungu, huyu naye atakuwa yuko anahama, kwa sababu Mungu alimwambia wewe sio utoke uende ukatafute. Anasema hapana, wewe ukatunze hii nyumba. Huyu akatafute, huyu akatunze. Hiyo ndio hekima ya Mungu. Ndio hekima ya Mungu, lakini dunia inaenda inazivuruga vuruga. Tutaliona litakuwa somo la kujitegemea la leo. Na anasema mstari wa 13 anasema hivi, tumerudi katika Yakobo. Anasema hivi, Nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Mungu anataka tuwe na hekima na ufahamu. Biblia inasema kumcha Mungu ni chanzo cha hekima, ni chanzo cha maarifa. Mtu asiyemcha Mungu, mtu mwenye michepuko anaenda kanisani sana na jumuiya anamcha Mungu? Ndiyo. Hapana. Mimi ni mcha Mungu kwa sababu ninaenda jumuiya, ninasali sana, nafanya nini, lakini ana michepuko sita. Ni kahaba. Ana mume na wanaume wengine watatu wanne, si mafiga wanaita. Anasema hivi, haiwezekani. Anasema ni nani? Biblia inasema hekima. Kumcha Mungu ndiyo chanzo cha maana. Kumcha Mungu, huwezi kusema ni mcha Mungu hazishiki amri zake hata siku moja. Kwa hiyo haya mambo yameshikana yote. Huwezi ukamcha Mungu bila kuisikia. Anasema mimi namcha Mungu, ukimuuliza Biblia kitabu cha mwanzo cha kwanza cha Biblia kinaitwaje hajui, kitabu cha mwisho cha Biblia hakijui, kuna kitabu chochote Biblia hajui, hajui hata vitabu vya Biblia. Alafu anakuambia mimi ni mcha Mungu. Mimi ni Mkristo safi naenda kanisani sana. Sasa huwezi ukawa mcha Mungu bila kusikia sauti ya Mungu. Utamcha Mungu kwa sheria kwa maneno gani? Mungu utaratibu wa kumcha ameweka kwenye neno lake. Mtu anasema jamani yule mtu alikuwa mcha Mungu ameondoka, tumuombee kwa Mungu ampokee. Hajawahi hata siku moja, hajui hata Mathayo ina sura ngapi. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Ni chanzo cha hekima. Kwa hiyo hekima yote ya kibinadamu, ya kimungu imejengwa juu ya kuisikia sauti ya Mungu. Kwanza. Jamani ngoja niulize nifanye inventory ya maneno yangu. Nimeshajikwaa kwenye maneno mpaka sasa. Kama nimejikwaa mniambie nibadilishe, niwaambie yanayopendeza. Kwa sababu ndio somo la leo anasema yeyote ambaye anajikwaa katika kinywa chake basi wewe ni mkamilifu, na mimi napenda kuwa mkamilifu, lakini inanena hekima ya Mungu. Mstari wa 14 anasema, mstari wa 13 anaendelea anasema na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Anaendelea mstari wa 14 anasema lakini mkiwa na wivu, wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala mseme uongo juu ya kweli. Leo hii anatumia neno wivu. Tuliona katika Biblia kuna maneno mawili yanayokaribiana. Moja ni la Mungu, moja ni la shetani. Wivu na husuda. Husuda ni ya shetani, wivu ni wa Mungu. Wewe ni mwanamke, mume wako anatembea tembea ovyo, ukiwa na wivu una haki 100% umesimama kwenye nafasi ya Mungu. Wewe ni mwanaume, mkeo anatembea tembea ovyo, una wivu 100% una haki ya Mungu. Biblia Mungu anasema mimi jina langu jingine ni wivu. Jina la Mungu ni wivu. Ndio sababu ukitoka hapo ukataka kwenda kutenda kitu ambacho cha kumtumikia shetani au matendo ya shetani, Mungu anakasirika sana na kuwa na wivu na wewe. Hasa mtu aliyeokoka. Sasa kuna husuda. Husuda ni kutamani vya wengine. Lakini leo ukienda kwenye makanisa utasikia kuna mtu mmoja anaitwa siji Daniel Mugogo. Hapa kuna vibaba fulani na kijimama kina uchungu moyoni, kinamwonea wivu mume wake. Mume wake akitoka kina kasirika kasirika. Anahubiri ili kusudi watu anafundisha uzinzi na uasherati. Wivu ni wa kimungu. Kabisa. Nitathibitisha kwa maandiko. Lakini husuda yani husuda ni kutamani vya mtu mwingine ambavyo sio vya kwako, na wakati mwingine kuna wivu ambao uko unakaribiana na husuda, unatamani uwe kama fulani, sio kwa sababu fulani unapata kama mfano wake, nayo ina mipaka yake. Kila jambo na wakati wake tulikumbuka. Huwezi mtu mwingine anakuambia nataka kama fulani, anaambiwa hapa kuna sehemu twende kwenye ujambazi sehemu fulani, unateka unapata mali fulani, au unaingia kwenye mtandao unaingiza vitu fulani unakuwa tajiri. Ili kusudi uwe kama fulani. Hapana, huo sasa ni husuda. Na husuda kwanza tusema ni kutamani vya mwingine ambavyo sio vya kwako au ambavyo Mungu hajakupa nafasi ya kuwa navyo. Mfano mmoja. Mtu labda hajaoa hajaolewa.
Akatamani mke wa mtu mwingine au mume wa mtu mwingine. Huo ni wivu, ni husuda hiyo. Kwa sababu sio, lakini kuna siku Mungu atampa neema, kama atampa mume mzuri, atampa mke mzuri kwa wakati wake. Muda wake unafika. Leo hii utakuta kuna watoto wa shule anataka amiliki simu, ndio sio? Yuko form 2, form 1, la saba. Amiliki simu kama fulani, na wakati mwingine tu anataka niitumie kupiga picha kama fulani. Muda haujafika, siku fulani utakuwa na hiyo simu au utakuwa nazo. Siku hizi watu wana simu 3, 4. Utakuwa nazo nyingi, nyingine utazitupa labda. Lakini muda bado. Kwa hiyo kuna kitu, kila jambo na wakati wake. Sasa anasema mkiwa na uchungu. Naomba pia tujifunze kuondoa uchungu. Uchungu unatokana na nini? Uchungu unatokana na husuda sehemu nyingi. Fulani ana hiki, mimi sina. Uchungu unatokana na kutokuridhika. Kuridhika na utaua. Timotheo, Paulo anamwandikia anasema kuna nafasi sana. Tunahitaji kuridhika na utakatifu na utaua. Kwa hiyo naombeni pia. Na hili jambo najua kama tuna kwa hiyo nawaambia vitu vingi tunavyojifunza huwa vinatuhusu karibu kila mtu. Kwa mfano somo la kiburi, kila mtu ana kiburi kwa kiasi chake. Kila mtu ana wivu kwa kiasi chake, ana husuda kwa kiasi chake. Lakini kazi yetu ni kuendelea kuikata. Leo unakata, kesho nakata, kesho unakata, mwaka wa huu unakata na mpaka inafika kipindi ambacho kwa mfano Biblia inasema hasira. Hasira ni kitu kibaya, lakini kuna hasira nzuri. Anasema kasirikeni lakini msitende dhambi. Biblia inasema katika Waefeso. Kwamba ninachowataka mkipata hasira ni sawa, lakini isiwafikishe hatua ya kutenda dhambi. Kwa sababu hakuna wakati kutenda dhambi kuna kusifiwa, lakini hasira, Mungu ana hasira, anasema Mungu, mimi ni Mungu mwenye hasira sana. Na ndio sababu atatupa watu kwenye moto wa milele kwa sababu ya hasira yake. Sema Bwana usiniwashie hasira yako juu yangu. Sasa hasira ingekuwa dhambi, basi mdhambi wa kwanza ingekuwa Mungu. Lakini kuna hasira yenye dhambi. Kuna matamanio yenye dhambi. Lakini kutamani kitu kizuri. Mimi nasema tamanini sana karama zitokazo juu, lakini nitaonyesha njia. Kwa hakuna haja ya kuwa na kutamani kuchunga labda kanisa kwa mfano. Mimi sijahesabu kama mchungaji. Lakini naweza nikasema wakati mwingine nafanya vitu ambavyo sio kwa sababu navipenda sana. Ningeweza kuwa niko kazini, kuna watu wengine ambao nafanya nao wameridhika, wako kwenye kazi zao vizuri, naweza nikawa kama, lakini ninalazimika kuja kwa sababu ninaona wivu wa Bwana. Injili zinahubiriwa za uongo. Ningeweza kuridhika na zile ile kazi sio ndogo, ipo. Lakini hapana, ni lazima tufanye kazi ya Bwana maadamu bado ni mchana. Saa inakuja ambapo hatutakuwa na uwezo wa kuifanya hiyo kazi tena. Kwa hiyo wivu na uchungu tuvikate bila kujali. Bila kujali useme, unajua ukitaka kuona uchungu na wivu kwamba hii kwa nini anipata, kwa nini zina, umwambie kila jambo na wakati wake. Muda wangu utafika. Amini Mungu. Yaani ili swala linaenda na kumwamini Mungu. Usipoweka Mungu mbele, basi ujue itakusumbua sana. Sasa kuna point anaisema ya muhimu sana. Na hii naomba nisome kwenye King James. Anatumia maneno matatu mazito. Anatumia kwenye King James anasema mstari wa 15 anasema hivi. Anasema nitaitafsiri, nitaisoma na kuitafsiri, anasema hivi. Mstari wa 15 anasema hivi. Hiyo hali ya uchungu na wivu na maumivu anaielezea, anaisum up kwa ufupi, anasema hivi. This wisdom descendeth not from above, but is earthly, sensual, devilish. Anasema hekima hii haitoki juu. Hiyo hali ya uchungu na kutamani nataka mwaka huu nitoboe na makanisa yakahubiri hivyo na nini, anasema hiyo kitu haitoki kwa Mungu, bali ni ya kidunia, earthly, it is essential, yani ni kitu cha kimwili, sio ya kiroho, ni ya kibinadamu, ni tabia ya kibinadamu, sio tabia ya kimungu. Anasema it is devilish. Devilish ni ya kishetani. Hekima nyingi za dunia hii zina asili tatu. Imetoka duniani, haitoka mbinguni.
Ni tabia ya kimwili wa binadamu, na mwili wa binadamu hauna jema. Jema ni linatoka kwa Mungu na ni ya kishetani. Yaani uvuvio wake mkubwa ni wa shetani, sio wa Mungu. Ni jambo la kukalili sana kwamba mambo mengi ambayo wanadamu wanapitia nje ya neno la Mungu huwa yana asili tatu. Yametokea duniani, ni ya tabia ya kibinadamu, sio ya kiroho, sio ya kimungu, ni ya kimwili actually, sio ya kibinadamu, ya kimwili, kitu cha mwilini. Ni tabia ya mwilini, sio ya rohoni. Alafu ikisha kuwa tabia ya mwilini sio ya rohoni, ni ya shetani. Bosi wake ni shetani. Mwalimu wake ni shetani, kiongozi wake ni shetani, hata kama itanenwa kwenye madhabahu. Lakini anaeleza mstari wa 17 sasa, akitofautisha ile iliyotoka kwa wanadamu, iliyotoka kwa shetani, iliyotoka kwenye mwili wa mwanadamu. Anasema inayotoka kiroho, mstari wa 17 anasema hivi, lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi. Pili tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Tulishasema kwamba wanadamu wengi tuna tabia ya unafiki. Hapa ningeweza kuhubiri somo zima. Na msikini litakuja kutoka somo zima hapa. Anasema na tunda la haki upandwa katika amani na wale wafanyao amani. Anasema ili kusudi kuwepo na haki lazima na amani. Yaani haki na amani vitu vinaenda pamoja. Sehemu ambayo haina haki haina amani. Lakini turudi nyuma kwenye mstari wa 17 anasema hivi. Anasema hekima kutoka juu kwanza ni safi. Kitu safi sio usafi wa kufuliwa na kuoshwa na kusafishwa na maji, hapana. Anaongea kwa jinsi ya roho, ni safi, ni takatifu. Kitu safi ni kitu cha kimungu. Kwa lugha ya King James anasema it is pure. Pure ni kitu safi. Anachotaka kusema ni nini? Naomba kidogo ni msikilizaji mzuri anisikilize hapa. Najaribu kuweka maneno sawa lakini sijapatia. Kwa sababu za tafsiri kidogo. Anasema kitu cha kwanza hekima, jambo lililotoka kwa Mungu linakuja kwanza lina usafi. Ni takatifu. Kwa lugha nyingine halijapingana na kweli ya Mungu. Kitu cha kwanza ni kweli, ni ukweli. Kitu ambacho sio kweli huwezi kusema kwamba ni safi hata siku moja. Kitu kisicho kweli ni uongo, ni kiovu, sio safi. Alafu anasema ni amani. Leo hii dunia inajipanga na wahubiri wanaweka mbele amani kabla ya usafi. Yuko radhi kuhubiri amani hata kama kuna dhambi na uchafu badala ya kukemea ili kusudi, yani anavipangurua. Mungu anasema kitu cha kwanza kiwe kisafi, kiendane na kweli ya Mungu. Kama hakiendani na kweli ya Mungu ikalazimu kukigonga na kukipasua, pasua, ndipo kitu cha kwanza kiwe safi alafu ndo utatafuta amani. Leo hii dunia inaanza kwanza inatafuta amani bila kujali usafi. Anasema kitu cha kwanza kiwe safi. Je, kina usafi wa kiroho, kina utakatifu wa kimungu. Alafu ndo tutatafuta amani. Leo hii siwezi nikatoka hapa nikatafuta amani na wahubiri wa uongo kwa ajili tu ya amani, hapana. Kwa sababu je, wako safi? Kitu cha kwanza naangalia wanahubiri injili ya usafi. Injili ya kweli ya Mungu ya Yesu Kristo. Nikiona ndiyo kama hivi tunavyokuwa kanisani, then tutatafuta amani naye. Kama haina usafi, kwa sababu cha kwanza ni safi, basi sitatafuta amani kwanza, nitatafuta usafi, hata kama nikukemea nitakemea. Mpaka papatikane usafi, alafu tuende kwenye amani. Alafu tuende kwenye upole. Yesu alipofika katika sinagogi, katika hekalu la Yerusalemu kwenye Yohana mlango wa pili, alikuta hakuna usafi. Walikuwa wanafanya biashara kanisani, wanauza CD, wanauza nyimbo, wanauza matisheti, wanauza sijui kanga ya nani, sijui miaka 70 au ya tia ikizi vitu gani nini. Wanafanya biashara ndani ya kanisa. Yesu alichofanya alitafuta kifimbo akaanza kuwafukuza, kuwafunga. Hakutafuta amani pale, alitafuta kwanza usafi. Alipofanikisha usafi ndo akaanza kuhubiri amani. Baba, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa somo la leo kutoka katika Yakobo mlango wa 3. Asante Mungu kutufundisha hekima yako na kutufundisha kuyatunza maneno yetu na kuyapima kama yanastahili, kama yanafaa na kama yanabariki na ni matakatifu. Mungu tunaomba kutufundisha kuishi katika hayo Bila wewe Kristo hatuwezi jambo lolote. Bariki kila mmoja, tubariki katika vipindi vinavyoendelea. Kristo asante, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumekupokea. Amen.